Inaitwa oikonomos. Bwana asifiwe. Hebu sema oikonomos. Aha. Oikonomos, wengine wakisikia maneno kama haya, theolojia sasa tena imeanza. Sikiliza haya maneno, kwa nini tunajifunza? Ndio tafsiri halisi kabisa ya Biblia. Tuko pamoja na wewe? Wengine wataka kusikia hiyo theolojia hiyo. Oikonomos. Bwana asifiwe. Oikonomos kwa tafsiri nzuri ya Kiingereza inaitwa house manager. House manager ni msimamizi wa nyumba. Sasa nikupe Kiswahili kinachokuhusu vizuri. Oikonomos, wakili ni msimamizi wa nyumba. Inaeleweka vizuri? Msimamizi wa nyumba. Kwa hiyo tunajifunza siri na kanuni za msimamizi wa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lugha nyepesi kabisa kuielewa, na sidhani kama itakupa utata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmepoa, sidhani, sijui kama mmepoa hivi kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upokee neno hili, linanihusu na linakuhusu.
Amen.
Unapokuja kanisani, sio kwamba tunakuja kutoa sadaka kama wengine wanavyofikiria. Pia tunakuja kukuonyesha kanuni zinazoweza kutuinua kiuchumi. Si ndio?
Amen.
Sio kwamba unakuja kuimba kama wengine wanavyodhani. Pia tunakuonyesha kanuni zitakazofanya maisha ya Wakristo waliookoka ziboreshwe, ziwe vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho yetu mtu akituangalia tulioshika imani anatutamani. Si kweli eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neno wakili limezaliwa katika neno la Kiyunani oikonomos, ambalo maana yake ni msimamizi wa nyumba, the house manager. Lakini naposema hivyo, mfano mzuri kabisa kusoma katika Biblia, utasoma habari za Yusufu katika Mwanzo sura 39. Wasomaji wa Biblia kimbia pale, alafu tusome kwa haraka, alafu tutatoka pale kisha tutakwenda kujifunza katika mambo mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende pale katika Mwanzo 39 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 4. Ukifika pale, msomaji mzuri kabisa wa Biblia, na kuruhusu uweze kusoma mstari huo kwa haraka ili twende mbele vizuri. 39 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, na Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba. Tuko pamoja na wewe? Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye, na kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi wa nyumba. Tumeiona pamoja. Naye Farao akamweka Yusufu awe nani? Msimamizi wa nyumba. Tunaelewana vizuri? Huyo ndio wakili kwa tafsiri zetu za Kiswahili kile cha zamani, ambacho ni Kiswahili cha Kimvita kilichoandika Biblia tunayosoma leo. Amen. Kwa hiyo huyu anaitwa house manager ni mtu ambaye mali ile si yake. Tunaelewana vizuri? Mali ile si yake, lakini yeye ni msimamizi wa mali hiyo ambayo si yake, na anatakiwa aonyeshe uaminifu hali wa juu kusimamia mali isiyokuwa ya kwake. Tunaelewana vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye wakili tunayekwenda kujifunza kanuni nne zinazohusu usimamizi wa nyumba. Sasa usifikirie nyumba ya kwako sasa. Usifikirie nyumba ya kwako. Tutakwenda kuelekezana vizuri katika hiyo nyumba ambayo tunataka tuijue tunaisimamia hapa sisi wote. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama tunakwenda pamoja. Mungu akubariki sana. Sasa kabla sijakwenda mbele zaidi, nataka nikuonyeshe kitu kimoja cha tofauti sana katika maisha yetu ambacho tunatakiwa tukijali sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaweka wazi ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Watu, wanadamu na wote waikaao dunia au wanaoishi ndani ya dunia ni mali ya Bwana. Tunaelewana vizuri? Zaburi ya 24, hebu tuende pale pamoja na wewe. Nataka nikupeleke katika maandiko haya vizuri. Tunapojifunza somo hili, Kila mmoja apate kujua nini ambacho tunajifunza. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 24 tutakwenda kusoma mstari wake wa kwanza. Mwambie jirani yako twende pamoja, neno hili la leo ni tamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, twende pamoja. Zaburi ya 24 mstari wake wa kwanza. Amen. Inasema nchi na vyote vilivyomo, au nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Amen. Nchi na vyote.